Au hawezi kuwa huru akiwa na Mungu, anaamua kuacha Mungu, unanielewa? Anakuwa kwenye ulimwengu wa kawaida wa wanadamu wa kawaida, yaani maisha yake yanafanana na watu ambao hawajaokoka, au anaweza kujiunga na kanisa ambalo halina nguvu, lakini point yangu sio hiyo, linakuwa halina, yani lina uvuguvugu, yani halieleweki kama ni la kiroho, yani kuna mambo linakubaliana nayo hivi ikiwa limeokoka, yani kuna vitu wanavichanganya vinaonekana kama yani maadamu ni la Kipentekoste, lakini anasema nami najiunga hapo. Kwa akijiunga hapo, kwa sababu pale kunakuwa hakuna mapambano ya kiroho, mambo yake anaweza akawa mepesi, akaona kumbe kule nilikuwa kama nafungwa, huku ni rahisi, bila kujua ametoka kwenye mlengo wa Mungu. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Kuna watu wengi nakuwa mimi nawasikia wanajitia moyo wanapotoka ndani ya baraka kubwa ya kiungu. Sasa kula nako kwa ameenda, anaweza akaona mambo yamekuwa mepesi kwenye maisha yake, akaanza kusema yani mimi unaona nimekaa hapo nilikuwa kama nateseka tu, lakini sasa hivi mambo yangu yako sawa. Anakuwa haelewi kwamba baraka yake ameiuza, na kwa sababu shetani akishaona umetoka kwenye eneo la kumdhibiti, anaachana na wewe. Ukiwa hapa anajua huyu atanidhibiti, itakuwa shida, inatakiwa nikae namletea machangamoto na pambana naye mpaka asikie ndani amenikasirikia, ni atoke pale. Kwa sababu akitoka pale atakuwa pengine mambo yatawezekana ambayo si ya hatima yake. Kwa hiyo shetani akimng'oa mtu hapa, amefanikiwa kumfanya awe wa kawaida ingawa ameokoka. Maana sisi hapa hatutengenezi watu wa kawaida, tunatengeneza watu ambao sio wa kawaida. Unaelewa? Yaani ukija hapa ni wa kawaida, nipe muda tu, nipe muda nikuelewe kidogo. Utafika mahali utakuja kuongea neno moja, mtaa mzima utazizima, watajiuliza huyu ametokea wapi anayesema maneno ya namna hii? Ni kwa sababu ya ile neema iliyotufunika na Mungu wetu. Haleluya. Sasa ukiwa umekutana na mambo ya vita na mambo ya dhoruba, ninaomba nikushauri. Naomba nikushauri. Ukikutana na vita usirudi nyuma. Sogea karibu na Mungu akupe mbinu za kushinda vita. Ukirudi nyuma kwa sababu ya vita utashindwa. Na utakaposhindwa, unanielewa, utakata tamaa. Na ukikata tamaa utavunjika moyo. Na ukivunjika moyo utaanguka. Na ukianguka kusudi lako la milele limeondolewa kwenye maisha yako. Sasa wewe unachagua nini? Unabaki imara. Unanielewa? Unakaa unamkanyaga. Asubuhi unamkanyaga, mchana unamkanyaga, usiku unamkanyaga. Mambo hayaeleweki, wewe unamkanyaga. Uoni maono unamkanyaga, uoni ndoto unamkanyaga. Yaani hivyo hivyo. Unaweza ukasuka mipango yako mizuri ikagoma. Wewe usiangalie mipango, wewe endelea kumkanyaga hivyo hivyo. Kwa sababu kwenye kumkanyaga atafika hatua na yeye atachoka kupigana na wewe, atakuachia kwa sababu wewe haukati tamaa. Si useme amina? Si useme tena amina? Si useme tena amina? Kwa hiyo shetani hatumpi nafasi kwa namna yoyote. Na ukiwa hapa, mimi nakuja kukupatia uwezo na kupatia nguvu. Unanisikia? Na kupatia nguvu, na kupatia uwezo, na kupatia mafuta yatakayokusaidia unapoyaona mambo magumu. Ujue ni namna gani ya kusimama ili uyakabili kama yanavyokuja, nawe uwe na uwezo sawasawa na yale yote yanayokuja kwenye maisha yako. Na kwa uhakika ninaokupa, ukiwa hivyo utashinda kila vita itakayoinuka juu yako, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya tena.
Kwa unaona kitabu cha Torati sura yake ya 34. Nenda hapo tupaone. 34 kitabu cha Torati. Biblia yako itakuwa ina hiyo kitabu. Unaiona hiyo sura? Torati umeiona?
Amen.
34.
Ndio.
Umeiona kabisa?
Ndio.
Soma.
Mstari wa ngapi?
Soma mstari wa 5.
Amen.
Soma.
Basi Musa mtumishi wa Bwana
Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu Kwa neno la Bwana.
akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Ndio.
Amekufa kwa neno la Bwana.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Yaani Musa mtumishi wa Mungu akafa huko Moabu kwa neno la Bwana.
Ndio.
Bila neno la Bwana wewe usife kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Narudia tena, kama si kwa neno la Bwana usipate ajali, asema Bwana.
Amen.
Kama si kwa neno la Bwana usipate ugonjwa, asema Bwana.
Amen. Hey!
Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Unatakiwa wewe neno la Bwana ndilo liamue juu yako.
Haleluya.
Wasiamue wachawi juu yako.
Ndio.
Yasiamue majini juu yako. Wasiamue wachawi juu yako. Leo nakupatia mamlaka ya kuwafunga wachawi na waganga na mashetani na mapepo yanayotuma maneno juu yako. Maneno yote yaliyotuma kwenye ulimwengu wa roho leo nayafuta, wewe utembee kwa ujasiri kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 7.
Soma.
Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa.
Alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa.
Alipokufa. Jicho lake halikupofuka,
Jicho lake halikupofuka,
wala nguvu za mwili wake hazikupunguka.
wala nguvu za mwili wake hazikupungua.
Ndio.
Soma.
Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa
Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30.
katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo na matanga ya Musa zikaisha.
Basi siku za maombolezo za matanga ya Musa zikaisha. Soma.
Mstari wa 9. Na Yoshua mwana wa Nuni
Na Yoshua mwana wa Nuni
alikuwa amejaa roho ya hekima,
alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono.
maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
Haleluya. Unaona kuna mambo ambayo alipokuwa anayachungulia Musa yanakuwa ni magumu kwa vita yake na wana wa Israeli. Saa yake ilipokuwa inakaribia mwisho, Mungu akamwambia, muiteni Joshua, mwekeni mikono, mpatie uwezo wa kuweza kuyakabili mambo yaliyojipanga kumzuia, ili atakapokutana na mambo yanayomzuia awe na neno la ufunuo juu ya mambo yanayomzuia, awe na neno la kinabii juu ya mambo yanayomzuia.
Amen.
Alipomwekea mikono akapokea roho ya hekima.
Hallelujah.
Alipopokea roho ya hekima akawa na nguvu. Maana yake chochote atakachokutana nacho asirudi kwa Musa, maana Musa hayupo. Roho yake itatafasiriwa katika Mungu, anataka nini na Mungu afanye nini ili Joshua aendelee bila kupingwa.
Hallelujah.
Unanisikia?
Nakusikia.
Unanisikia na unanielewa? Joshua sasa, kwa kuwa alikuwa na roho ya hekima ambayo ameipokea kwa mkono wa Musa, unanielewa? Tayari anaweza kuyafanya mambo ambayo alikuwa hawezi kuyafanya Musa akiwepo. Unanisikiliza?
Amen.
Kwa sababu amepokea roho ya hekima. Kuna mazingira utakuwepo unawaza, ningekuwa niko na baba yangu Nabii Pontian Peter angeniambia neno hapa, kuna jambo lingefanyika. Sasa sitaki usubiri neno ambalo nakwambia, nataka leo upokee roho ya hekima ambayo ndani yako itazalisha kila ufunuo wa jambo unalotaka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Naelewa.
Unaelewa? Sasa tunaona Joshua yeye kwa sababu amepokea roho ya hekima na amepokea uweza wa hekima na mafuta ya hekima, safari inaanza. Unanielewa?
Akiwa anaendelea na safari yake, akakutana na kizuizi kinaitwa mto Jordan. Tangu akiwa na Musa yeye hajawahi kuona maji yanaganda watu wapite juu yake kama barafu, hajawahi kuona. Lakini alipofika pale akasema, haiwezekani wewe maji uzuie sisi kupita. Hekima nilionayo sitaki kupasua mto Jordani, nataka ugande kwa hekima aliyokuwa nayo. Kwa hiyo akazungumza na kizuizi kinaitwa mto Jordani, na maji ya mto Jordani yakaganda. Joshua akaanza kupita juu ya maji pamoja na jeshi la wana wa Israeli. Na wewe leo kuna jambo ambalo limekuwa na shida, unapita chini yake, lakini hekima ya Bwana ya jioni ya leo ikiingia ndani yako utapita juu ya kila tatizo, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Piga tena useme haleluya.
Haleluya.
Piga tena useme amen.
Amen.
Sema tena haleluya.
Haleluya.
Unaona yale mambo ambayo Musa hajafanya, kwa sababu huyu Bwana amepokea roho ya hekima. Roho ya hekima maana yake ni ule uwezo ambao mtu anaupokea kiungu afanye nini anapokuwa kwenye tatizo lolote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiangalia unasema nakwenda kwa baba anishauri, jambo hilo naliachilia liwe ndani yako. Roho wa ushauri awe ndani yako kwa jina la Yesu. Roho wa uwezo awe ndani yako kwa jina la Yesu. Roho wa ufahamu awe ndani yako kwa jina la Yesu. Roho wa kumcha Bwana awe ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Roho.
Amen. Amen.
Unanielewa mimi?
Amen.
Sasa sema nataka niende kwa baba tena ni unapoteza muda. Leo nakupatia ule uwezo sasa.
Amen.
Uko tayari?
Niko tayari baba.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari kupokea uwezo huo?
Ndiyo baba.
Uko tayari kupokea uwezo huo?
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu uwezo wa hekima. Pokea uwezo wa hekima. Pokea uwezo wa hekima kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio tena mambo ya kushangaa shangaa, hapana. Sio tena mambo ya kushangaa shangaa. Likitokea jambo tayari wewe Roho wa Mungu ambaye umempokea kupitia ibada hii anakuja juu yako, anakwambia mwanangu, hata usihofu. Hata kama mchana hautaisikia sauti ya Bwana wala hautaona maono, usiku wa manane Mungu atakutembelea, atasema na wewe kwenye biashara fanya namna hii, kwenye ndoa yako fanya namna hii, kwa rafiki yako huyu fanya namna hii, asema Bwana go.
Amen.
Shalamalela.
Amen.
Anasema ya anaongea na maji.
Amen.
Anaiambia leo niliona Musa anagawanya bahari ya Shamu, lakini hekima nilionayo hainiambii kugawanya bahari ya Shamu, inaniambia kugandisha maji ya mto Jordani. Na akaiambia maji ganda, tunataka tupite juu, maana baba zetu walipita chini, sisi tunapita juu. Ikiwa baba yako amejenga nyumba ya chini, wewe utajenga gorofa, asema Bwana majeshi. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Yalale.
Hey.
Yeah.
Yeah.
Baba yako ametumia kabaiskeli. Ohaku wewe ni amuna, ni vum.
Hey.
Pokea uwezo huo kama Mungu aishivyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Napokea. Amen.
Nasema hivi, pokea uwezo huo kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Napokea uwezo huo kwa jina Yesu. Amen. Napokea kwa jina Yesu.
Amen.
Amen.
Sikiliza. Joshua akaendelea mbele. Vya kumzuia vilikuwa sio vichache, ni vingi. Kwa na wewe ukiwa umeamuliwa na Bwana, nenda kwenye ndoto zako, nenda kwenye maono yako, nenda kwenye kesho yako, nenda kwenye hatima yako, nenda kwenye kusudi lako. Haijalishi, haimaanishi kwamba changamoto na vizuizi havitakuwepo, ila wewe unapokea mafuta na uwezo utakao kupenyeza juu ya vizuizi. Haleluya. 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 Akiwa anaendelea akakutana na jeshi la vita ambalo najua kabisa anakoelekea huyu mtu wa Mungu anakwenda kumiliki nchi ya ahadi. Wakapanga vita, wakaanza kupigana naye. Wana wa Edomu. Wana wa Edomu wakavimba, akasema hauwezi kupita hapa Joshua. Joshua akasema mimi napita, mimi napita. Kinachoweza kunipitisha taarifa mlizosikia kwa Musa na mimi tofauti, mimi na roho ya hekima ambayo nimeipokea baada ya Musa kumaliza kazi. Maana yake jambo ambalo nimeliamua kuliendea, hata kama usiku wa manane umeingia, mimi nitakaa kwenye zamu hiyo mpaka niondoke na ushindi. Unanielewa eh? Sasa Waedomu walipoinuka, ukaanza kupigwa mkono hapo wa nguvu, wa kufa na kupona. Unanielewa?
Vita imerindima, moto umewaka. Joshua akaona imefika saa 12 na bado vita inatakiwa iendelee, washinde ili safari iendelee. Hakuna kulaza kiporo kwamba tutapigana kesho, hapana. Umeshaamua tupigane, ni tunapigana mpaka ushindi unakuja. Hekima ikamwambia una uwezo wa kusimamisha jua likasubiri kuzama, ukawa na mwanga ili uendelee kupiga wale waliokuinukia kwa jina la Yesu. Wale wanaoona jioni kwenye maisha yao na watangazia asubuhi kwa jina la Yesu, kwa sababu natakiwa unaona mwanga ule ambao ni mchemo asubuhi unapokuwa juu yako, mambo yako yanakwenda sawa sawa. Yaani kwa namna hiyo nimeamuru nguvu mpya kwenye nyama za kizee ziwe nguvu za ujana, asema Bwana. Yaani una mwili wako wa jioni, mimi nakupatia uwezo kwa sababu naona unaweza ukavaa kwenye saa ya mbaraka wako, umechoka. Yaani nyama ipo, huna uwezo wa kuila kwa sababu meno hamna. Mwili umeregea. Leo na meno yako yasing'oke, yakae imara na miaka yako mingi ulionayo kwa jina la Yesu. Na kupatia nguvu ya kutembea bila kushika fimbo. Usikamate mkongojo, uende kwa miguu yako. Musa akawa na 120, mgongo wake haujainama na macho yake hayajabovuka na jino hata moja halijatoka. Jambo hilo linawezekana kama hekima ya Bwana imeingia juu yako, nami nimeagiza hiyo hekima na hiyo roho na hiyo mafuta yawe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wote wananielewa? Ni kwamba dhoruba itakuja, shida itakuja, upinzani utakuja, ila wewe unakuwa na nguvu juu ya upinzani kwa sababu ya hiyo neema ambayo unakuwa umeipokea hapa leo. Unanisikiliza? Yaani huwezi kufika mahali ukasema kwa kweli nimeshindwa. Utakuwa umeshindwa wewe. Lakini mimi ambaye nakudhibitisha kama baba yako jioni ya leo, sitegemei kupokea taarifa za kwako kuniambia baba, hili jambo limekuwa gumu, nimeona nimelikuletea. Nitakushangaa sana. Unatakiwa uje unanipa nini? Shuhuda. Baba, shetani akajiinua hivi, nikampiga kwa nyuma. Tayari baba, shuhuda huu hapa. Ni muhimu kweli kabisa. Na upako wote wa dhoruba uje tena hapo unalialia, au utakuwa umenikosea sana. Utakuwa umenikosea sana. Kwa sababu mimi nakwenda kumfungua hata yeyote aliyeshikwa. Yaani inawezekana uko kwenye saa ya jambo fulani la baraka yako, lakini kuna mshenzi mmoja amelichungulia kwa mbali. Kwa mbali. Akasema asilipokee, akalikamata, akalizuia. Leo ni mwacha akae kwenye jambo hilo? Hapana. Leo nampasua mwanamke, nampasua mwanaume, nampasua kiongozi wa siasa au wa kiroho au wa kidini, aachie alichoshika ni cha kwako kwa jina la Yesu. Na wewe ukipokea, asema Bwana. Haleluya. Yaani sio kama unanielewa. Nachosema sio kama unanielewa. Yaani kuna nguvu ukipokea, kuna mambo yanaanza kuondoka yenyewe kwenye njia yako. Yanajua kwamba kama Eliot anapita njia hii, mimi sitakiwi kuipita kwa sababu level zake na level zangu zimepishana. Yaani kuna mtu, ngoja nikwambie, kuna mahali mtu unaweza ukapita hujakemea mashetani, vibuyu vikapasuka kwa sababu ya uwezo ambao umepokea. Lakini kuna vingine vinapasuka mpaka uvikemee. Sasa mimi nataka nikutambulishe kwenye ulimwengu wa roho, upite mahali kama kimbunga, vile ambavyo hujavisemesha vinaanza kujisema vyenyewe. Nakupa upako, ukiingia nyumba ya wachawi walipuke mapepo wajiseme mbele yako kwa jina la Yesu. Si uniwekee basi kidogo. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Eliot, unanielewa? Ana Michael, wewe Michael nani? Grace, unanielewa? Unanielewa? Na mwingine ananielewa? Kila mtu ananielewa? Sema amen. Upate uwezo wa kutembea mbele ya wachawi, waogope hata kusema majina yako. Wakiongea majina yako vinywa vyao vitepete na meno yote yang'oke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna majina huwezi kuyataja. Kuna picha ya mtu aliyeokoka huwezi kuweka kwenye mkoba.
Utaungua mno. Anayetembea na picha ya mtu aliyeokoka na ni mshirika wangu, leo ninamwagiza kwenye ulimwengu wa roho, hiyo pochi yake na mkoba wake upasuke, picha imkimbie, itoroke, imwache kwa jina la Yesu. Walioandikwa majina yao yakawekwa kwenye makaratasi, wakaweka kwenye mairizi, wakachukua na makofuli wakafunga, wakatupa baharini au ziwani. Leo nafungua kila kufuli iliyofunga hatima ya mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Usikae tena kwenye kifungo, asema Bwana. Vizuizi vyote vilivyowekwa juu yako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ubinadamu, kwenye maisha, kwenye kazi, vyote na vivunja na kuweka huru kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Unanisikiliza? Kuna mtu anaweza kuwa ana mpango mzuri na maisha yako, na pengine unakutana naye, munaongea, unamwelezea, anaelewa ule muda ukiwa naye. Ukiachana naye, roho inamwambia ukifanya naye mipango huyu utaharibikiwa, au atakutapeli, au atakudhulumu. Kumbe ni roho ya vizuizi imemuingia, ikamwambia achana na Lea. Unanisikia? Roho inamuingia, inatumwa. Unaweza kufarakanishwa na kila mtu aliyepangwa na Mungu kukusaidia maisha. Kila unapokuwa umesogeleana na mtu wa kukusaidia, ndipo mambo mabaya yanakukuta. Ukikutana mambo mabaya, yeye anaanza kutafasiri yale mambo mabaya yaliyokukuta na si kile Mungu alichokuwa amemwagiza afanye. Kwa anaogopa kupitia matukio yaliyokutokea. Kwa mfano, uko na mtu unapanga mambo ya hela ili akudhamini au akufadhili, anapita pale kwenye meza mlipokaa, anayekudai 20,000. Anakuambia madeni, yaani wewe unakulaga madeni. Alafu na mtu hapa anataka akupe milioni 100. Anakupa. Roho ya kizuizi. Sema toka kwa jina la Yesu. Sema roho ya kizuizi toka kwa jina la Yesu. Sema ewe roho ya kizuizi toka. Toka tena kwa jina la Yesu. Sema na kuapisha uniachie. Sema na kuapisha uniachie.
Na kuapisha uniachie.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza 13. Oh, naona kama ni bora nikuache kabisa, wewe unanipotezea muda mimi. James, ukaa utulie. Sitaki uvuruge mama yuko anaandika mambo ya muhimu. Sawa James? Njoo ukae hapa James. Unafanya James? Nitakuvuruga James. Asio wewe, ni yule James mwingine.
Amen.
Anavuruga mama, anaandika vitu vya muhimu. Haya maneno ni ya muhimu sana haya maneno. Mimi Mungu ameniambia nenda uambie maneno hayo. Na mimi nimekuja kuambia kwa uaminifu.
Amen.
Ni ya muhimu sana.
Haleluya.
Msiachezee, ni zawadi. Hii ni zawadi hii. Mungu amewaletea zawadi. Hii ni zawadi, msichezee zawadi.
Amen. Kabisa baba.
Lakini kama hamtaki basi.
Tunataka sana.
Kusema sitaki sisi.
Tunataka baba.
Mimi najiondokea, najiendea nyumbani kwangu. Naenda kunywa supu. Hivyo. Lakini maneno yako kama unaona ni ya muhimu, yashikilie.
Amen.
Utanishukuru siku moja. Kuna siku moja utakuwa una uwezo wa kuongea na mimi kama tunavyoongea hivi kwenye ibada.
Haleluya. Ni kweli.
Umekaa Rubida na madhabahu iko hapa. Sasa utayakumbuka maneno, yatakusaidia.
Amen.
Unasikiliza vizuri?
Amen.
Wakati unakuja mafuriko inakuwa ni
Haleluya.
ukae unaniona mpaka unatambua kiatu nimevaa iko na nini? Hamuna. Unaangalia kwenye TV tu pale. TV zimefungwa kila eneo hapa, kila kona. Ni mambo ya muda.
Haleluya.
Haya maneno utayakumbuka, yatakusaidia.
Amina baba.
Lakini mimi nimegundua kabisa watu wengi wanapokutana na dhoruba wanahama makusudi. Wanatoka kwenye makusudi. Wanatoka kwenye njia. Kwa sababu wanakuwa wana nini? Nguvu ya kutembea juu ya shida zao. Lakini ukipokea neema ya hekima ya Mungu, yaliyokuzuia yanaweza kuogopa mafuta uliotiwa.
Amen. Haleluya.
Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa eh?
Ndio.
Unanielewa eh?
Amen.
Sina maneno mengi na machache, nisome.
Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari
Lakini ndugu zangu, sipendi.
Msiwe na habari ya kuwa
ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu.
Mara nyingi. Sikiza kwa kitu. Huyu mtu anawaambia watu wake, yeye amebeba neema. Mungu alikuwa amempa neema. Ni masihi wa Bwana.
Amen.
Kuna kitu amepewa kwa ajili ya watoto wake wa kiroho. Mimi natafasiri nje ya yeye, na bado kuna mtu yuko mahali anakuwazia wewe jambo jema, lakini kila anapojitutumua mpango wake ukamilike, akushike mkono, na yeye anaharibikiwa.
Amen. Amen.
Yaani kuna mtu amefilisia kwa sababu yako, unajua? Mama tujiondokee. Naona kama wataki.
Ni kweli baba.
Yaani kuna mtu alikuwa ana hela nzuri, ana miradi mizuri tena mikubwa, ana mipango amewekeza.
Ndio.
Wewe ulipoingia kwenye maisha yake, moyo wake ukamwambia nataka nikusapoti. Kuanzia hiyo dakika akapigwa kwa sababu yako.
Kabisa. Amen.
Oh.
Hallelujah.
Kwa kuna watu wengi wana maumivu moyoni mwao, wanajiuliza, wanasema hivi nilikutana na nini? Niombe maombi gani? Kwa sababu shetani anajua akimwacha yule na nguvu, akikugusa wewe ukanyanyuka, Mwanza itajua kuna mwanamke mmoja wa mwisho ni la moto.
Hallelujah.
Sasa ili mambo yasitimie, anaweza shetani akakamata mtu aliyetumwa na Bwana ili akunyanyue wewe uingie kwenye kusudi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa unaomba maombi yako ya kila siku, waombee watu ambao Mungu amewaweka kutegemeza maisha yako kuwa vile ambavyo unatakiwa kuwa.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Mimi naendelea mimi.
Hey.
Kama uombei destiny helper utachelewa.
Kabisa.
Ndio nikusemesha unielewe.
Ndio baba.
Hawa watu walikuwa wanafanya huduma, lakini huduma zao hazina matokeo kwa sababu mwenye vipawa vyao na karama zao yuko mbali na anapanga aje awaombee, awawekee mikono, zile vipawa na karama ziwaingie, waanze kuona huduma inakwenda kwa wepesi.
Ndio.
Lakini huyo mtu anakamatwa na wao hawajui.
Amen.
Hapo anawaelezea, anawaandikia barua, kwa sababu hiyo kitabu ya Warumi ni ujumbe, anawaandikia waraka, anawatumia.
Ndio.
Jamani, msije mkafikiri mimi sipendi nyinyi msijue habari zangu, wala ninakuwa nakataa kuja kuwaona. Nimepanga sio mara moja, sio mara mbili, nimepanga mara nyingi kuja kwenu kuwaona ili niweze. Hebu wasomee.
Nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu nyinyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa ya wengine.
Ehe. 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 Soma.
Mstari wa 14.
Ehe.
Na wiwa na Wayunani na wasio na Wayunani, na wiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa hiyo, kwa upande wangu, mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Kwa hiyo, kwa upande wangu mimi ni tayari Ehe. Ehe. Soma.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Ehe. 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 Yeye anawaza kuja na ameshapanga na yuko tayari, lakini kuna mtu anamzuia. Akiandika tu kibali wanagoma. Unasikia?
Amen.
Unasikia?
Amen.
Unasikia? Au sikii?
Nasikia.
Yeye yuko tayari kuja na ameshajiandaa, anazuiliwa. Humuone anakuja, kizuizi kipo kimemshika. Vizuizi vilivyokuwa vinakamata Paulo vilikuwa vinawalenga nao waendea.
Amen.
Vinawalenga nao anaowaendea, sio yeye.
Waendea,
Na mimi naamini kuna watu wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho ili wewe usivuke. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyeshika mtu, aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu, leo ninamfungua huyo mtu aliyeshikiliwa.
Yeyote aliyeshika mtu, aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya maisha leo ninamfungua huyo mtu aliyeshikiliwa.
Leo atoke kwenye mikono ya waliomshikilia kwa jina la Yesu.
Leo atoke kwenye mikono waliomshikilia Kwa jina la Yesu.
Sema kuzimu, Nisikilize na kuapisha kwa jina la Bwana, uliyemkamata umwachie leo kwa jina la Yesu.
Kuzimu. Na kuapisha kwa jina la Bwana, uliyemkamata umwachie leo Kwa jina la Wewe anga, na kuapisha uliyemshikilia umwachie Kwa jina la Wewe ardhi, na kuapisha uliyemshikilia umwachie Kwa jina la Yesu.
Wewe anga, na kuapisha uliyemshikilia umwachie kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, na kuapisha uliyemshikilia mwachie kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa. Yaani mtu anakamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Jamaa anasema mimi nimepanga mara nyingi mimi nije kwenu ili kile ambacho ninacho nikiwape kianze kuwafaidia, lakini mara nyingi nilivyopanga hivyo nalizuiliwa na Mungu. Hapana, na maadui. Na una watu wasioonekana. Tena ngoja nikupe kitu cha ajabu sana. Ni mara 100 uwe na maadui wanaoonekana na Mungu awafunue waziwazi kwamba unao lakini maadui, kuliko kuwa na maadui wanaokupinga alafu wewe hauwajui na hawaonekani. Wapo maadui wasioonekana, wapo wasioonekana. Yaani ukiwa nao mchana wanacheka mpaka meno yote inafanyeje? Usiku wanakukalia kwenye kigoda. Au ni maadui wasioonekana. Wapo ni wengi. Yaani akona wewe mchana, anajua mipango yote uliyoipanga. Usiku anakuja kuivuruga. Na unapovurugikiwa bado unamwambia bana mambo yaligoma bana. Kumbe unamuelezea ajue namna ulivyoanguka. Na anakuhurumia na anakutia moyo, na ikiwezekana anataka kukupa ngapi ngapi ili uliepo siku mbili maumivu yapotee, na akiwa anajua yeye ndiye aliyekubomoa. Mimi nikiwaambia si mnakataa. Naona mnakataa. Ha? Mnakataa? Mnakataa kadada, unakataa? Ni wengi mno. Watu hao ni wengi mno. Nimekuwa naandika mara nyingi vitu vingi, nasema ni muhimu ukajilinda sana na watu wengi wanaozunguka maisha yako, kwa sababu ni ngumu kutambua. Siku hizi adui anuni, siku hizi adui anacheka na rafiki naye anacheka. Sasa ni ngumu. Ukiona kia anayecheka na wewe ana jambo jema na wewe, utakufa mapema. Lazima ndani yako ruhusu Roho wa Mungu azungumze sana kuliko masikio yako na mdomo wako. Masikio yako yasikie sana Mungu akikuwa anakuchagulia, anapembua pembua watu sahihi kwenye maisha yako. Lakini ukisema mimi ameshaniambia bana nimemuelewa, nenda umemuelewa. Wengine sio binadamu wa kawaida, ni viumbe vimetumwa na kuzimu, vinatembea na vimevaa mwili kama wewe, alafu sio mtu, ametumwa, ana ajenda na wewe, na wewe una habari, umo tu, umo tu, umo tu, umo tu. Unakwazika asubuhi, wiki nzima hujaomba, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mbona unavurugwa sana, unakosea. Unajua vurugu iliyotokea kwenye maisha yako ikaua maombi, ikaua ibada, ikaua mapenzi yako kwa Mungu. Amini usiamini, imetumwa ili ipate mpenyo kwenye maisha yako. Imetumwa. Yaani niamini au usiniamini, nachosema ni kweli. Kuna machafuko mengine yanawafuata watu, yametumwa, ni ajenda ya kuzimu, inachomekwa roho ndani ya mtu, nendo mvuruge. Yaani kaa kitu ni kadogo sana. Yaani unavurugika kana kwamba wameua mtoto wako. Ndugu yangu, hiyo ajenda imetumwa. Wewe una habari wewe? Na kama imetumwa una habari na imesha kuingia imekupasua, usikii maombi, usikii ibada, usikii kumpenda Mungu, umeisha, wamefanikiwa, wamekuingia.
Sasa mpaka uje utoke kwenye huo mtihani wa kuelewa tena Mungu na ulikuwa umemkataa. Ndugu yangu, kuna watu wasioonekana wanakutembelea kwenye maisha yako na wewe huna habari. Wanakuja, wanavuruga moyo, wanapandikiza vitu ambavyo sio ajenda yako. Wanaweka ratiba kwenye maisha yako ambayo sio ratiba yako. Wanaweka uchaguzi kwenye maisha yako ambayo sio uchaguzi wako. Huna habari. Moyo wako unaanza kusikia unapungua. Yaani unasikia una tena nguvu nzuri. Unasikia hata neno ulipendi tena. Hata kusoma Bible hutaki tena. Kuamka usiku uombe hutaki tena. Wamesha kupandikizia jambo. Ukiwa umelala unakoroma, wanasema safi. Maana angeamka kuomba leo angeweza kuwa majeshi yetu 2000, lakini akiwa amelala tuwaongezee uwezo wamfuate yule aliyetuma kumsaidia, amnyonge wasielewane. Unashangaa ghafla binivu una mtu hamuelewani, hamsalimiani, hamuongei, na yeye ni mwenye siri wako tangu mwanzo na hana kitu amekukosea. Kwa sababu shetani amejua mkikaa pamoja kuna jambo litatokea katikati yenu ambalo litamchanganya na kuumwa kichwa, anawagawa. Tuondoke sisi. Ngoja tupangilie, tuondoke sisi. Mama ye. Mama ye. Tuondoke sisi. Hawa watu hawaelewi hawa mambo haya.
Tunaelewa baba.
Mnaelewa hata mpigi makofi na vigeregere. Ni muhimu. Kigeregere bado hakijakomaa. Yesu oye! Unanielewa? Ni kweli kabisa.
Nakuelewa baba.
Unapoanza kutafuta eneo ambalo umeharibikiwa, ninatamani sana mimi usianze kupigana na maadui unaowaona. Anza kupigana na maadui wasioonekana, wale wana nguvu nyingi kwa sababu wanakupiga ukiwa huna namna upigani nao. Viumbe vya asili ambavyo vinangoja kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Biblia inasema viumbe vya asili vinangoja kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ukifunuliwa viumbe vya asili vikajua huyu mtu anakwenda kuwa hivi, watafanya kila aina ya mambo ambayo hujawahi kufikiria kama wanadamu wanayo, ili wakuhamishe moyo wako kwenye mlengo wa kiungu. Januari mpaka Disemba uko vile vile. Na kwa sababu kuna roho zinakuwa ni master kabisa. Naomba nizielezee unipe dakika mbili. Kuna roho zinajua wewe unapokaribia kupata ni kitu gani kikitokea unahama kabisa kwenye frequency. Zinajua. Kuna roho zinazoweza kuchungulia baraka ya mtu zikaiona na zikakuacha kabisa ukaja very powerful. Hera makapashekete mwezi wa pili, rekapashata watatu, herama wanne, shekere watano. Kama hapa kwenye mwezi, kama hapa kwenye wanane hapa, yani anaona kabisa mwezi wa 9 lazima huyu akikaa kwenye moto huu anatoboa. Subiri sasa tarehe 5 mwezi wa 9. Kwani unatoboa? Unaweza kujisikia hivi kweli mimi naelewa kweli, mimi naelewa kweli, mimi sielewi mimi. Nikae nyumbani kama wiki moja. Kuna mambo naona kama mambo, yani kuna mambo sielewi. Shetani anakufuata kwenye ulimwengu, anakuniga. Akikuniga hujaelewa, unanielewa? Anakuja na hoja anaipandikiza ndani yako. Hata maeneo iko na msaada inaanza kufunuliwa na adui kwa jinsi mbaya kuhusu wewe. Umeshaingiliwa. Kwani ni uongo? Jackson, mienge imeleta matatizo. Vumilia, mbio zitoe hapa, uvumilie, unisikilize. Yasikuhamishe. Yaanza kukuhamisha. Yaani ukaja kuzinduka, hujui nilisema nini. Ni ukweli kabisa. Yesu oye. Yesu oye. Yaani kuna roho zinakaa nyuma ya baraka ya mtu, zinajua. Niwahi kufundisha somo nasema vita ya kukaribia kupata. Sasa kuna message nataka niifundishe, vita nyuma ya baraka.
Yaani kuna mashetani ni roho kabisa kamili zinatembea na wewe, zinajua mchakato. Yaani anaweza jaribu kuwaza, linaweza likatengenezwa eneo fulani, ikawekwa baraka, ukaijua, ukaipambania na ikasetiwa mipango yote ili uichukue. Likaja liugonjwa likakubamiza. Ule muda umelala hata kusaini huwezi. Wakati watu wengine wameshaingia kwenye baraka yako, wewe umepona. Ni uongo. Ni uongo. Ni uongo naomba. Sasa lazima vizuizi vinavyokuzuia unapokuwa umekaribia eneo la baraka yako, leo vyote uvisambaratishe kwa jina la Yesu. Kwa sababu naamini nimeomba. Nimetoka hapa saa ngapi asubuhi? Nimetoka hapa saa 4. Saa 5 nikasema nawaacha muombe. Kila mmoja ajimimine, aombe. Mimi nitakuja baadaye niwaambie maneno machache yatakayowapa baraka, muondoke nayo mwende nyumbani mzungumze na shetani, mumpasue kila mahali anakopita. Kama shetani anapita njia unayopita wewe, leo utangaze unakopita wewe kama mtakatifu, hatakiwi shetani apite, kwa sababu Mungu alimwambia Isaka, mtoto wa dunia ambaye ni wa mjakazi, mwana wa uovu, haruhusiwi kurithi na mwenye haki. Kwa hiyo kama mtaa unaokaa wanakaa wachawi, tangaza mauti kwa ajili yao ndani ya wiki hii, wote wapukutike, wahame ama wafe, wewe ubaki salama, asema Bwana. Lazima utangaze. Kama unafanya biashara eneo ambalo wanafanya biashara wanaotumia uganga, tangaza. Tangaza. Elliot, tangaza. Angel, kweli wewe unatangaza kweli? Unatangaza? Elina, unatangaza kweli? Au anakubeba mzege mzege usiku, unakuja tambui. Unaona kama tu mnasafiri mko kwenye treni, una habari mnaenda tu. Nilikuwa niko wapi kwa inachukuliwa mimi? Na kukemea. Wameshakubeba. Umekumbuka kujifunika? Shuka. Kumeshakucha. Unatakiwa uwe fire. Hakuna mtu anaweza kusogelea nyumba yako. Hakuna mtu anaweza kusogelea kitanda chako. Hakuna mtu anaweza kuligusa shuka lako. Naweka shoti kila upande wa pembe nne za kitanda chako na mashuka yako. Unakolala mchawi yeyote asifike hapo. Natangaza kwa jina la Yesu. Unaelewa eh? Yaani unakuwa wewe ni mtu wa radi. Unatembea ndani ya wingu la moto. Akigusa mtu popote pale ambako wewe unapita, litokee jambo la kumtikisa, atikisike, aseme nilipoingia hapa nimekosea njia, kwa jina la Yesu. Naweka shoti za umeme kwenye anga la mahali unakokaa. Watakapopita usiku wowote wa manane, na wagandisha kwenye hilo anga kwa jina la Yesu, wasione kabisa wanakokwenda, waone umeme unawakawaka na kulipuka. Na jambo hilo nimeliwekea alama juu ya wewe na nyumba yako, nimeiwekea alama ya damu ya mwanakondoo. Watakapopita wakamatwe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kuna alama zikionekana kwenye malango ya mwenye haki, shetani haingii. Hata kama ni malaika wa mauti ametumwa kwenye nyumba yako, hawezi kuingia. Leo na kuwekea alama itakayotambulisha kwenye nyumba hii wana hatimiliki ya kuishi miaka mingi, wana hatimiliki ya kumiliki utajiri, wana hatimiliki ya kukaa kwenye viwango kwa jina la Yesu. Yaani kuna nyumba ukiangalia alama yake iliyowekwa, hakuna yeyote anayeweza kuingia. Hebu sema amina nikwambie jambo. Sema tena amina nikwambie jambo. Sema tena amina nikwambie jambo. Nisikilize. Malaika aliyetuma kutokea mbinguni aje kuangamiza wazaliwa wa kwanza kwenye taifa la Misri aliwekewa alama kwenye milango ya wana wa Israeli, ili akiingia pale akiona ile alama anasema kwenye nyumba hii wamewekewa uzima tele, maana imeandikwa nalikuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo kwenye nyumba hii sitaki kuingia, maana hawa ni wa uzima. Nami nakuwekea alama itakayozuia kila aina ya ulimwengu wa giza kutenda kazi kwenye malango yako, asema Bwana. Glory. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Unaona wananielewa?
Tunakuelewa Baba.
Sema yeah! Shalaboshila mahalekas.
Hallelujah.
Varaye ramashia.
Hey!
Yaani inawezekana ni kweli ametumwa aangamize mzaliwa Wa kwanza. Na kwenye nyumba za wana wa Israeli kuna mzaliwa wa kwanza, lakini nyumba imewekewa alama, hautakiwi kuingia mahali hapo, maana hapo kuna moto wa wale waliochaguliwa na Bwana kwa saa yao na kwa majira yao na kwa dakika zao na kwa wakati wao. Ukiingia hapo, kile kisasi ambacho unakiandaa juu yao kinageuka, kinafuatana na wewe. Nami nakuwekea alama kwenye mlango wako itakayozuia kila roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya vita, roho ya kufilisika, roho ya kurudi chini, izuie isiingie kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme haleluya, haleluya. Sio kama unanielewa au niwaache hamtaki, au niwaache hamtaki. Leo natangaza iwe ni siku ya alama ya kiungu kuwa kwenye nyumba unayokaa, kwenye mlango na kuwekea alama, kwenye dari na kuwekea alama, kwenye anga na kuwekea alama.
Haleluya. Napokea Baba. Amen. Amen. Amen.
Yeyote atakayepita hapo ana kusudi baya na wewe, aione ile alama, apite mbali sana
Haleluya.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jaribu kuwaza, ni kweli wanatangaza wana wa Israeli vita, wanatakiwa waue watu wote, watu wote. Msema watu wote wa Yeriko wanatakiwa wauawe, watu wote wa Yeriko. Lakini yeye aliyepata kibali machoni pa Bwana akasema, mniwekee alama kwenye nyumba yangu, ili mtakapokuja kuangamiza mimi mtambue kwa alama, kwa sababu mnaweza kuwa sio ninyi mliotoka hapa mtakaorudi kuangamiza. Kwa mniwekee alama.
Amen. Haleluya.
Wakachukua utambaa mwekundu wakaufunga kwenye dirisha, alafu tangazo likatoka juu ya wana wa Israeli, mkifika Yeriko muangalie nyumba moja kwenye dirisha lake imefungiwa utambaa mwekundu. Mkiuona hiyo nyumba msiingie, muiruke mpige zingine, hiyo ina alama ya uzima, maana wao wamefadhili watumwa wa Bwana. Tunaona walipokuja na mapanga na mashime na mundu na mikuki kuangamiza watu wa Yeriko, walipoiangalia nyumba ya Rahabu kahaba, wakaiona alama iliyowekwa kwenye nyumba yake, wakasema pote tutakwenda, lakini kwenye nyumba ya Rahabu hatutaingia, maana iko alama inayotangaza uzima kwa ajili yake.
Haleluya.
Na wewe kuna uzima, naweka alama nitangaze kwenye biashara au kwenye kazi yako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Roho ya kufilisika ikija, ikifika kwenye malango yako ya biashara na nyumbani mwako, ione alama nimekuwekea jioni ya leo kwamba roho ya kufilisika haitakiwi kuingia mahali hapo kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Sema amen. Sema tena amen.
Amen. Amen.
Ninapambana na yeyote anayepambana wewe ili akuzuie, na mchimbia shimo aingie aanguke na asiwe na uwezo wa kutoka ndani ya hilo shimo kwa jina la Yesu aliye hai.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa? Au niishi hapa hamtaki? Mnataka saa ngapi?
Tunataka Baba.
Mnataka saa ngapi?
Sasa hivi.
Mnataka saa ngapi?
Tunataka sasa hivi.
Ni uongo kweli?
Ukweli.
Mnataka? Kikombe changu kinafurika.
Haleluya.
Bwana
Paka mafuta.
amenipaka na kikombe changu sasa.
Mafuta. Kinafurika.
Baada ya kikombe kufurika ndipo nijapopita
Haleluya.
sitaogopa.
Baba.
Siogopi kwa sababu nina kikombe kinachofurika. Pokea mafuta. Pokea mafuta.
Haleluya, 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 haleluya.
Pokea mafuta. Pokea mafuta. Pokea mafuta.
Amen, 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 amen.
Na nyie kule? Aya, pokea mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Kikombe kinapokuwa kimefurika, hakuna kitakachokupata. Na nimetangaza kama Mungu aishivyo, adui yako asivuke mwezi wa 8.
Haleluya. Hey. Hey. Amen.
Mtakuwa mnataka mvuke nao
Hapana. Hapana Baba.
mwezi wa 9. Mungu ameniambia anakwenda kuwafurahisha.
Asivuke. Ndio Baba. Haleluya.
Sasa haiwezekani ukiwa kwenye furaha unachanganya na kilio.
Hey. Yes, Daddy.
Inabidi anayetaka kuingia na kilio mwezi wa 9 kwa ajili yako, tarehe 30 kabla haijafika 30.
Haleluya.
Yaani avunjike ghafla. Akiwa bafuni anaoga, ateleza aanguke, apate kiharusi kwa jina la Yesu.
Akiwa kwenye gari azimie. Humo humo kwenye gari apinduke, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Hallelujah.
Ili ukifika kwenye mwezi wa furaha mwezi wa tisa, wa tisa, mwezi wa kufurahia.
Mwezi wa furaha. Hallelujah.
Nimetangaza ni mwezi hata mimi nitafurahia. Sijui haya mambo yatafanyikaje, lakini ndivyo Mungu alivyoniambia kwamba yani tutafurahia.
Hallelujah. Yes, Daddy. Hallelujah.
Nini tutakachofurahia? Tutayaona hayo mambo ndani ya huo mwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu watakaoingia tarehe 1 mwezi wa 9 wakiwa na vitita vya hela. Ai profesa,
Amen.
unajua leo na kesho na kesho kutwa Mungu anatendea mtu muujiza hata wa kumiliki nyumba.
Napokea mimi Baba.
Hivi unanielewa?
Hallelujah.
Yaani leo, kesho na kesho kutwa Mungu anatendea mtu muujiza wa kununua mpaka kiwanja. Hivi unaamini? Amuniamini nyie? Yaani amuniamini? Yaani unajua leo, kesho na kesho kutwa Mungu anaweza akatendea mtu muujiza wa kuwa na usafiri wake.
Hallelujah.
Ndivyo Mungu alivyoniambia. Na mimi nimemsikia ameniambia.
Amen. Amen.
Nami nikasema nitawaeleza.
Hallelujah.
Ndio maana nilikokuwa kule nilikuwa mbio mbio nachelewa, lakini kuna mambo nashuhudia sema hapana, wacha niende angalau hata kama nikikuta mmoja.
Kabisa.
Ngoja nikwambie, hata ningekuta mmetawanyika ningefika hapa natangazia viti.
Hallelujah.
Vingenielewa.
Amen.
Mimi si Mungu alikuwa ananisukuma, nenda bana waelezee.
Amen. Ni kweli Baba.
Nenda bana waelezee. Nenda bana waelezee. Kwa ningekuta amko ningeongea na roho na viti na vyombo.
Amen.
DJ angekuwa ameshana na yeye ningewasha mimi mwenyewe. Hivyo hivyo nawasha na natangaza maneno haya.
Hallelujah. Amen.
Sasa nikiyatazama hayo mambo ambayo Mungu amekuandalia uingie nao kwenye mwezi wa 9, alafu nikimchungulia yuko nyuma nyuma anapiga manyanga na yuko waganga anapiga ramli, namtangazia asivuke huo mwezi, aanguka azimia afe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wewe uingie
Hallelujah.
unemeke. Uingie unemeke kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Nasema uingie unemeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa uzazi, asiye na biashara ataifungua, asiye na mtaji atapata mtaji.
Hallelujah.
Pokea kibali kwa jina la Yesu. Mungu akufungulie malango yako. Dhamira njema iliyo juu ya mtu kwa ajili yako ifanikiwe kwa jina la Yesu. Nisikilize, nikiwa hapa ninahubiri, kuna watu ambao wanawajadili wawainue. Hujanielewa? Narudia. Narudia. Tukiwa hapa naongea, kuna nguvu ya Mungu nimeiona inatoka, inaenda inakamata watu, inawakalisha.
Amen. Hallelujah.
Yaani utatoka hapa kwenye ibada wamepata muafaka kukuhusu na kukutendea kile Mungu amewasemesha kwa ajili ya maisha yako. Let me prophesy.
Prophesy Daddy.
Leo ni siku gani?
Alhamisi, Ijumaa.
Kesho, kesho kutwa kuna mtu atakuja na ushuhuda Jumapili, Mungu amempatia nafasi ya biashara katika ofisi fulani.
Hallelujah.
I prophesy.
Prophesy Daddy.
I prophesy.
Prophesy Daddy.
Ya, ninaona
Hey! Hey!
ninaona kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio Bwana.
Yaani kuna watu hapa Mungu, yaani hapo ulipokaa tayari Mungu ameshakuinua.
Hallelujah. Hallelujah.
Kabisa. Nawaona.
Hallelujah. Hallelujah.
Nawaona. Ya nawaona.
Amen. Ona Baba.
Yaani mimi nawaona.
Ona Baba.
Ngoja nikwambie kitu.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie kitu.
Amina Baba yangu.
Ngoja nikwambie kitu.
Amen.
Kuna simu moja itapigwa.
Hey!
Utaipokea. Itakupa habari njema.
Hey!
Hata ukiwa ndani ya daladala utasimama upige yowe.
Hey!
Unasikiliza?
Nakusikiliza Baba.
Hata kama ukiwa ndani
Amen.
Ndani
Amina.
ya mahali walikozuia kuongea. Yaani utasimama utapiga kelele.
Amen. Hallelujah.
Yaani watu hawa waliokaa mbele, yani ona huyu, ona huyu. Yaani mpaka ameamua kujisamehe.
Amen.
Ni Mungu ameniambia.
Ndio baba.
Mungu ameniambia.
Ndio baba.
Yaani kuna watu nawaona tu.
Amen.
Nawaona tu. Ngoja nikuache tu.
Amen. Tuambie baba.
Naona kama unielewi kabisa wewe.
Yesu wa Nazareti.
Naona kama unielewi kabisa wewe. Unielewi mimi.
Tunakuelewa baba.
Mama.
Yesu wa Nazareti.
Hawanielewi hawa.
Jamani baba.
Nabariki mashariki, nabariki magharibi, nabariki kaskazini, nabariki kusini kwa ajili yako. Nafungua milango ya mbingu, fungua milango ya ardhi kwa ajili yako. Usizuie mashariki uachilie. Kaskazini usizuie kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Na kutamkia baraka kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Ninakuinua kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Yale nimekutamkia kwa unabii na kwa kutabiri, kesho kabla ya saa 4 yaanze kudhibitika, sema Bwana wa majeshi.
Amen Bwana. Amen. Amen. Haleluya Bwana. Amen.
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 God bless you.
Amen.
Tumoja sema haleluya.
Haleluya.
Nimemaliza mimi. Ujumbe wa kinabii ambao nimekuja nao nimemaliza. Kuna jambo linanihusu? Alipo. Lipo nao nihusu? Sadaka, kama sadaka yako tutoe Mungu. Unaitwa nani binti? Eh? Unaitwa nani? Fedha. Unaitwa Fei? Una changamoto wewe, kaa tuje tuongee. Ukishaitwa Fei lazima unakuwa umeshanivuruga. Kabisa. Umeshanivuruga tayari. Kamata sadaka yako tumtolee Mungu. Baba, nabariki sadaka za mikono ya watoto wako. Wanapokutolea uwabariki, uwape neema, uwainue, uwakuze, uwatukuze kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya mikono yao inayokutolea sadaka. Wape nguvu ya kuyatenda makubwa zaidi ya yale walioyaona hapa leo kwa jina la Yesu. Amen. Tolea Mungu hapo sadaka. Amen. Tutoe sadaka hapo.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
Kama una zaka uje mbele.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa.
Ufanikiwe uingiapo na kutoka kwa jina la Yesu. Ufanikiwe uingiapo na kutoka kwa jina la Yesu. Ufanikiwe uingiapo na kutoka kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa wema na kwa fadhili. Mikono yako imefunguliwa kwa ajili ya watoto wako. Unawabariki kwa sadaka zao za fungu la kumi wanakutolea. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuadhimisha Mungu wa Israeli mkuu, kwa uweza wa nguvu zako na kwa utukufu wako unatenda. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu unayeishi, Mungu unayetenda makubwa, ninakusihi, ninakuomba ufanye amani na baraka za ajabu za kimaagano za mazidisho ya makumi kwa mamia kwa makumi elfu na mamia elfu yatakayowawasia watoto wako